Ubuyu wa kunyapia nyapia ambao shirika la wambea duniani Shilawadu wanasema kwamba eti kampuni moja ya muziki imewafukuza kazi wafanyakazi wake wawili, mmojawapo ni kutokana na skendo nzito na hasara ambayo ameisababishia kampuni hiyo ya muziki. Inasemekana kwamba eti mfanyakazi huyo alitoka na gari la mke wa bosi wake akaenda kupuyanga nalo mtaani, akalipaki sehemu. Kuna mfanyabiashara mwingine ambaye ni rafiki wa huyo akapiga picha lile gari la Shemela akaliposti kwenye mtandao kuonyesha kwamba eti Shemela alifika pale kwenye ile biashara. Inasemekana lakini eti
Eh?
Babu Tale, mambo vipi mzee?
Halo? Wapi?
Bana, nasikia WCB mmetimua wafanyakazi.
Halo?
Nasema nasikia WCB mmetimua wafanyakazi.
Wapi?
WCB.
Tena?
Ndugu yako hapa damu Soudy Brown.
Hivi ngoja naongea kweli. Niambie tu.
Ya, nasikia bana mmewatimua kina Kifesi na Q-Boy.
Nimetimua wafanyakazi? Ndivyo unavyosikia. Unafanya kwa ajili ya umbea, unafanya kwa ajili ya kuelimisha watu. Kwanza, kabla tujaendelea, nitakujibu kila unataka nikujibu.
Kwa ajili ya kuelimisha watu.
Sasa unafanya kwa ajili ya uredi, unafanya kwa ajili ya kitu kingine.
Sio kwa ajili ya UHead, kwa ajili ya vitu vingine.
Na yaani niulize swali na kujibu.
Kuna taarifa kwamba mtikisiko wa uchumi umesababisha WCB kuwatupa wafanyakazi wake wawili
Mtikisiko wa nini? Wa uchumi.
wa kiuchumi.
Hamna, sio kwa sababu ya uchumi. Hamna aliyefukuzwa. Sio hajafukuzwa na wala nani wala kidogo. Tunapofanya kazi lazima tunakuwa tuna misingi ya kiofisi. Tatizo sisi ni vijana ambao hatujapita kwenye system labda ya kuajiriwa au kwenye maofisi ya watu. Kwa hiyo mtu anakuwa anashindwa kuona kwamba hii ni kazi ambayo kama kazi nyingine. Kwa hiyo mtengeneza misingi wa kwanza, wa pili, wa kuvunja, inakuwa unamwelekeza, ndio hivyo tunaelekezana. Hatuwezi kumsikia Kifesi mpaka naye mbali, hatuwezi, sio kila kitu. Hatuwezi, hamna aliyefukuzwa.
Walifanya makosa gani?
Haikuwa makosa. Unajua, yaani hivyo ni vitu vya ofisi. Kila ofisi na rules zake. Rule inapopinda lazima utengeneze mazingira ya kunyoosha kwamba no, we need to live like this. Na tunaishi kwenye ulimwengu wa hapa kazi. Hapa kazi inatupeleka kwenye vitu vingi sana. Inatakiwa tuheshimu sisi wenyewe na tuwaheshimu wale ambao hatuko nao kwenye ofisi. Lazima utengeneze mazingira ya mtu kuogopa, au kwa hiyo hata next time akiwa yuko ofisini anajua tu kupiga.
Kuna taarifa zinasema kwamba Q-Boy alitoka na gari la Zari akaenda kupuyanga nalo mtaani. Baadaye mfanyabiashara mmoja akaposti kwamba Zari alifika katika ofisi zake.
Hizo ni taarifa. Hizo ni taarifa.
Lile gari la Zari alipewa ama alitoroka nalo?
Narudia tena, hizo ni taarifa tu. Sababu anaendesha gari zote za Diamond. Hizo ni taarifa tu. Nilichokwambia ndio kina msingi. Ndio maana awali nilikuuliza unafanya kwa ajili ya umbea au unafanya kwa ajili ya kuelimisha watu.
Kwa ajili ya kuelimisha watu.
Kwa hiyo unatakiwa wewe ukinipigia simu za umbea wewe unakusikiliza muda mrefu.
Hapana. Shemela vipi ya jambo?
Roho yangu haijambo. Hata leo hivi, unajua siku zile bwana. Kwa ningeona hata simu yako ningeelezea watu. Nikwambie kitu.
Toboa.
Kuna kitu ambacho nalinda na miaka 11 kwenye ndoa, mke wangu hata bahati mbaya hajawahi kumfumania. Kwa hiyo labda anachanganyikiwa na mfumania wapi huyu? Unajua vile. Sasa sometimes anahisi labda ana play smart, sometimes anaona labda kweli mnatulia. Kwa hiyo labda ameenda kujificha kwamba uzinganizi au hata vikombe kwenye kabati vinagongana kwa sisi rafiki yangu. Miaka 11 sio mchezo.
Tale, nasikia wana ndugu walikuja bwana kwa shemeji yetu huko kutoka Tanga.
Nyumbani kwangu.
Maana bifu lenu lilikuwa si mchezo.
Hatushindi. You heard?